Takriban kilomita 39 kutokea katika jiji la Dodoma tumelazimika kusafiri hadi katika wilaya ya Chamwino. Kilichotuleta leo, tumetembelea hapa katika uzinduzi wa Nyumba Salama ambapo umeweza kuandaliwa na taasisi ya Tumaini Foundation kupitia mkurugenzi wake Bi Tumaini Raymond Kivuyo, ambapo leo zoezi kubwa ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kutazama uzinduzi wa Nyumba Salama, nyumba ambayo inaelezwa kwamba ina uwezo wa kuhifadhi takriban vijana 200 wa kike pamoja na wa kiume, lakini awamu ya kwanza ukianza kwa vijana wa kike ambapo inaelezwa mpaka hivi sasa vijana ambao wanaweza kukaa katika nyumba hii salama ni idadi ya watu 40. Inaelezwa na mkurugenzi wa taasisi wa Tumaini Foundation ambapo amesema kwamba kukamilika kwa ujenzi huu wa mradi wa Nyumba Salama utaweza kuwezesha vijana takriban 200 kwa ajili ya kuweza kuishi katika mazingira salama na salmini. Kiripoti kutokea hapa katika kijiji cha Chibiriti katika wilaya ya Chamwino, mimi ni RahimShaban na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika uzinduzi wa Nyumba Salama katika kijiji cha Chibiriti wilaya ya Chamwino jijini Dodoma. Endelea kusubscribe kutazama YouTube kupitia RSM Media. Mimi ni RahimShaban.
Risala fupi ya Binti wa Tumaini Foundation kwa wadau wetu katika uzinduzi wa Nyumba Salama. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya mabinti wote wa Tumaini Foundation, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mungu na kwa kila mdau aliyeshiriki kufanikisha uwepo wa nyumba salama hii. Leo ni siku ya kipekee kwetu, siku ya matumaini mapya na mwanzo wa safari mpya. Nyumba salama si jengo tu, bali ni sehemu ya usalama, uponyaji na uwezeshaji kwa mabinti wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali. Hapa tutapata nafasi ya kujifunza, kujengewa uwezo, kurejesha matumaini yetu na kuendelea kuamini katika ndoto zetu. Tunafahamu kuwa wasichana wengi hukumbana na changamoto zinazohatarisha ustawi wao. Kupitia nyumba hii, mabinti watapata mahali salama pa kukua, kujifunza na kujijengea maisha bora ya baadaye. Tunapenda kuwashukuru wadau wote, serikali, wafadhili, marafiki wa Tumaini Foundation na kila mtu aliyetoa mchango wake kufanikisha hatua hii muhimu. Mchango wenu umeleta mwanga na matumaini kwa maisha ya mabinti. Tunafurahi kuona kwamba leo tunafungua nyumba salama ya mabinti, lakini tunatambua pia kwamba watoto wote wanahitaji ulinzi na malezi bora. Hivyo, huu ni mwanzo tu safari yetu. Dira yetu ni kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili siku zijazo tujenge pia nyumba salama kwa wavulana, kwa sababu tunaamini kuwa kila mtoto anastahili kuishi katika mazingira mazuri na salama, yenye upendo, heshima na fursa za kufikia ndoto zake. Kwa pamoja tunaweza kujenga jamii inayowezesha wasichana na wavulana kukua kwa usawa na usalama. Kwa niaba ya mabinti wote wa Tumaini Foundation, tunaahidi kutumia fursa hii vizuri, kuwa mabalozi wa mabadiliko chanya na kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutimiza ndoto zetu. Asanteni kwa kuendelea kutuamini, kutusimamia na kutembea nasi katika safari hii ya kuleta matumaini kwa watoto na vijana wa Tanzania.
Naitwa Tumaini Raymond Kivuyo na mimi ni mama mlezi wa watoto wa Tumaini Foundation. Tumaini Foundation ni asasi isiyo ya kiserikali inayolenga kuleta maisha bora kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na magumu zaidi nchini Tanzania. Ofisi zetu kuu ziko Dodoma, Ihumwa, na leo tuko hapa wilaya ya Chamwino, kijiji cha kata ya Msanga, kijiji cha Kibiriti. Tuko hapa kwa ajili ya kufungua nyumba yetu salama inayolenga kuleta makazi bora, sehemu ya kupona na sehemu ya tumaini jipya kwenye maisha ya watoto na mabinti. Na hapa tulipo katika kijiji hiki tumekuja kwa sababu uhitaji bado wa Dodoma ni mkubwa, hasa wa nyumba salama, lakini pia bado watoto wetu wanahitaji sehemu salama za kuwepo na kupata matumaini mapya. Katika eneo hili, pamoja na kwamba tuna nyumba salama, tuna mpango wa kujenga hospitali kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, hasa watoto wanaopatwa na changamoto ya mgongo wazi pamoja na vichwa vikubwa. Tunaendelea kuwakaribisha wadau pamoja na marafiki kuendelea kusupport Tumaini Foundation, kwa sababu unapoisupport Tumaini Foundation unaleta tumaini kubwa kwa watoto wengi zaidi nchini Tanzania.
Naitwa Faraja Mwakifuna, ni mmoja wa wadau wa Tumaini Foundation. Mimi kama mdau leo nimekuja kuhudhuria uzinduzi wa hiki kituo salama cha Tumaini Foundation Ama kweli ninafurahishwa na ninamshukuru Mungu kwa hatua ambayo Tumaini Foundation imepiga siku ya leo kwa kuweza kuwa na hii eneo la nyumba salama kwa ajili ya kulea watoto wetu ambao wanapitia kwenye mazingira magumu. Kuna watoto ambao wanapitia kwenye changamoto mbalimbali, wengine yawezekana wameachwa na wazazi wao, wengine yawezekana wametoka mtaani, lakini kuna wengine wale wametoka kwenye familia ambazo labda kuna hali ya sintofahamu, maelewano ni madogo, kwa hiyo unakuta mtoto anakosa mahali pa kuishi. Kwa hiyo kwa kupitia Tumaini Foundation hawa watoto wanakwenda kupata tumaini, kwa maana kwamba watapata malezi hapa kwa muda mfupi kama ambavyo mkurugenzi wa Tumaini Foundation ametoka kuzungumza kwamba lengo la hiki kituo ni kusaidia watoto ndani ya muda fulani, na ni ukweli ni kwamba eneo ni kubwa, lakini bado halijakamilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inahitajika nguvu kubwa ya wadau wengi zaidi kuweza kusaidia kuweka hata uzio, kumalizia uzio, kwa sababu tayari ameshaweka kwa sehemu, lakini kuna sehemu bado imebaki. Lakini vile vile kusaidia kujenga nyumba nyingine ambayo itasaidia kuwatunza watoto wa jinsia ya kiume, kwa sababu hii iliyoanza ni kwa ajili ya watoto wa kike.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mama Olivia Malonga, na nimefika hapa leo kwenye hichi kituo kushiriki ufunguzi wa nyumba mojawapo ya hapa Tumaini Foundation Center wanapolelewa watoto yatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu, wa kike na wa kiume, na basically umri wote. Pata nafasi mia ya kutembezwa ndani, ni standard, ina vitanda vizuri, mattress, I mean it's just wow, it's just wow.